Kiongozi wetu bunge Kimani Ichung'wah amenituma na shilingi 200,000. Kiongozi wetu Rais William Ruto amenituma na shilingi milioni 1. Kwa hivyo niko na 2.2 million. Nani anachukua pesa ya kanisa? Haya, ndio hiyo 2.2. Kama naleta pesa hiyo twende. Asante. Wacha walete pesa haraka haraka. Ithe mũtigũthiĩ na mbere twathiĩ. Tũmũtigĩre nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ hau hangĩ. Gavana mwenyewe Karinda ambaye ndio chairman wetu wa UDA ameleta shilingi 300,000. Asante sana. Huyu kijana huyu Gitonga Mukunji huyu. Hii kijana. Haha mutie hĩngĩcire. Mutie kile atia? Hii kijana ni kijana ako focus. Na vile mimi naona, mimi mzee kidogo. Nikiangalia mbele katika wale vijana ninalea hapa katika mlima, kupanga hao mambo ya uongozi pale mbele, mbele hapo, hapo mbele kabisa. Huyu kijana ako sawa. Ni Mungu mwenye kwa sababu anasukuma maendeleo. Hata kama mimi nalalamika hanipatii amani, anafanya vile inatakikana. Wewe kimbia kwa rais, kuja kwangu, sukuma. Wewe ni kijana mdogo, wacha hii watu wa Embu wafaidike, kwa sababu walikuchagua kwa kauli moja. Na huyu kijana mshikilie kwa maombi, muunge mkono. Ni kijana mjasiri, ako na nguvu, ako na maono, na hapo mbele watu ya Manyatta watafaidika. Mtamuunga mkono? Haya. Unaona sasa hii kijana amejipanga, ameleta shilingi nusu milioni. Okwaya Mukunji amesukuma nyinyi na shilingi 20,000 mwende kule Kilifi. Watu mwenye kwaya mnaenda Kilifi siku gani? Mnaenda mwisho wa mwezi? Hata mimi nitafutie nyinyi kitu. Nimsharia kitu ya mkiriaga. Eh? Hata mimi nitapatia nyinyi 100,000. Haya. Huyu mjumbe wetu wa Runyenjes anaitwa Muchangi Karemba. Ndio Mkurino peke yake hapo pale bunge. Si aling'ang'ana huyu? Ametuletea shilingi 100,100, makofi. Huyu anaitwa baba yao wa Nairobi, Mheshimiwa Gakuya, ni mjumbe wa mara ya tatu pale Embakasi North, ametuletea 100,100. Huyu anaitwa Johana Ng'eno, ni chairman wetu wa kamati ya manyumba na ni mjumbe pale Narok, ametuletea 50,000, makofi. Huyu Mundigi, kama Mundigi yeye si mnaona sasa siku hizi amekaa mzuri. Nyinyi watu ya Embu ni watu ya maajabu. Ati huyu ni senator sasa. Tunasema asante kwa huyu Mundigi, ametuletea 30,000. Huyu Nimrod Mbai kutoka Kitui 30,000. Huyu Double L, si mnajua yeye? Toki ametuletea 50,000, makofi. Huyu mtu mrefu na huyu anang'ang'ana kwa TV asubuhi hapo pale na ile majamaa ya Azimio wakisema hii anawaweka line. Na asante sana, mimi na rais nashukuru sana vile unatetea serikali na unakuwa pale asubuhi mapema. Ametuletea 50,000, makofi. Mjumbe wetu wa Mbeere South Bwana Muriuki, injinia wetu, ametuletea 50,000, makofi. Unajua wa brother, mtu wa kutetea vijana na wazee. Women rep wetu wa Kiambu 30,000, makofi. Women rep wetu wa Kericho, huyu alichaguliwa bila kupingwa. Watu wote waliona hawezi kupambana na yeye kilo, wakamchagua bila kupingwa.
Ametuletea 40,000, makofi. Huyu mheshimiwa wetu Kitur kutoka Nandi Hills pale kaunti ya Nandi ametuletea 40,000, makofi. Muchiri mwenyewe alikuwa mjumbe wa hapa Manyatta ambaye alifanya kazi ya maana, ambaye tumemteua kama msaidizi wa waziri, ametuletea 50,000, makofi. Kithinji Kirago tuko naye pale kwa ofisi yangu kwa mambo ya devolution, ametuletea 50,000. Swale mwenyewe MCA wetu wa hapa, huyu kijana ya nguvu, si anajaribu 20,000, amejaribu sana, makofi. Huyu mtu wetu tulikuwa naye kwa KANU zamani, ambaye alikuwa pia meya, 10,000, makofi. Huyu Genesio, chairman wetu wa Kenya Dairy Board, ambaye ndiye anasimamia mambo ya maziwa, 20,000, makofi. Hii kijana ametoka hapa Embu, lakini amehamia kule Lamu mahali inaitwa Mpeketoni, ndio chairman wetu wa mambo ya scrap metal, ameleta 20,000, mpigieni makofi. Mtu ya Kidhimo Ward MCA wetu 10,000, makofi. Mheshimiwa Maureen 10,000, makofi. Mheshimiwa Susan 10,000, makofi. Mheshimiwa Macharia 10,000. Murugi wa UDA, chama ambaye inaongozwa na huyu Ses, 5,000. Emilio Mugo, how much? Emilio Mugo ambaye ni chairman wetu wa NEMA ameleta 20,000, makofi. Kano mwenyewe King'ang'i ambaye alikuwa mjumbe wetu pale Mbeere South, ambaye sasa anafanya kazi pale na rais na mimi, 10,000, makofi. Francis Dadhi rafiki yangu wa hapa ametuletea 50,000, makofi. Kanisa hii ya St. Anthony Dallas kwa benki tayari wamechanga na iko kwa account 457,000, makofi kwa kanisa. Kariuki ambaye chama ni ndugu yake amesindikisha na 50,000. Asante sana, tumeshukuru sana watu ya Dallas.